Ni ndugu walimu, walezi pamoja na wazazi, naombeni niwashirikishe kumsaidia mama huyu kufanya maamuzi sahihi juu ya majanga yanayomwandama. Mimi ni mwanamke wa miaka 54, mjane na mama wa watoto watatu, mvulana wa miaka 17 na wasichana wawili, mmoja miaka 15 na mwingine miaka 13. Mimi ni mtumishi wa serikali wa kimataifa na ni Mkristo mzuri tu. Sio hadithi kwa ajili ya kutafuta mchumba, bali ni kutumia kuwashirikisha kilio changu cha moyoni wazazi wote na pia kuwaomba ushauri. Kiuhalisia ninaishi na watoto wangu wote watatu katika nyumba yangu. Mara nyingi nakuwa ofisini siku nzima, yani mchana wote, isipokuwa siku za weekend tu ambapo ninakuwa nyumbani. Na tangu mamlaka zizuie madarasa, yani watoto wasiende shule, nimewazuia watoto wangu wote wasitoke nje. Wamefichwa tangu mwanzo, na kuna msichana tu wa usafi ambaye huwa anakuja kufanya usafi na kuondoka. Na kwa watoto ninawaangalia kwa ukaribu sana, lakini leo nimezidiwa, nimeelemewa na hiki ambacho kimenitokea. Kila mwezi huwa naangalia kama binti zangu wako salama, sababu binti mkubwa mara nyingi huwa anakuwa na maumivu makali ya tumbo anapokuwa mwezini, hivyo namsaidia kila muda. Lakini cha kushangaza ni kwamba mwezi wa 4 hakuonyesha chochote, na nikagundua dalili za mwanzoni za ujauzito. Kwa hivyo jana asubuhi nikamwambia nipe mkojo wake kidogo, alafu nikaufanyia kipimo cha ujauzito na majibu yakawa chanya. Nikanyamaza. Jioni nikaenda chumbani kwake kujadili naye kwa upole ili kujua ni nani anahusika na ujauzito. Kilichonishangaza sana, machozi yakiwa yanamtiririka machoni mwake, aliniambia kwamba ujauzito ni wa kaka yake na kwamba tangu masomo yasitishwe mashuleni, hiki ndicho ambacho anafanya nyumbani muda wote ambao sipo, na pia hata mdogo wao. Na pale ndipo nilipokumbuka kwamba yeye yule binti mdogo hajaingia mwezini kwa muda mrefu sana, sababu alivunja ungo akiwa na miaka 11. Kwa hivyo nikamfanya vipimo yeye pia, na kwa bahati mbaya majibu yalikuwa chanya vile vile. Kwa mara nyingine tena nikiwa mpole niwezavyo, nikamuita kijana wangu na kuuliza ni kitu gani kimetokea. Mwanangu alikiri mahusiano na dada zake na yuko nyumbani tangu usiku uliopita na sikusikia chochote kutokea kwake. Nahitaji sana ushauri wenu. Nimechanganyikiwa. Ninaona ndoto zangu zikizimika mara baada ya miaka mingi ya kuhangaika. Mume wangu amefariki tangu mwaka 2009 na mimi ndiye mhusika wa kila kitu. Sijui cha kufanya. Ninataka kuwaona watoto wangu wanaokuwa pamoja na kuwa watu wanaowajibika, lakini kwa hiki kinachotokea sina nguvu kabisa iliyobaki ndani yangu. Nikifikiria juu ya kuwatoa mimba, lakini mimi ni muumini mzuri wa imani yangu, hainiruhusu kabisa kufanya hivyo. Nimechanganyikiwa. Nifanyaje?